Unaendeleaje mwanafamilia wa michezo? Ni matumaini yangu ya kuwa u mzima wa afya. Pole na hongera kwa majukumu mbalimbali ya kimaisha. Karibu Wolfs Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia na kuitazama chaneli hii, nikwambie tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa Wolves Sports Media, nilikuwa nikikujuza kila hatua kuhusiana na usajili wa mchezaji Chadrack Boka kutoka katika kikosi cha FC Lupopo ya kule nchini Kongo kwenda katika mitaa ya Jangwani. Na nilikueleza mapema kabisa kuwa huu ndio usajili wa kwanza wa kigeni ambao Young Africans waliweza kuufanya na kumalizana nao mapema, na huyu ndo mchezaji ambaye amesajiliwa rasmi kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye kabla ya hata hapo jana kuweza kutangazwa rasmi kuachana na kikosi hicho cha Young Africans, nilikueleza mapema ya kuwa Joyce Lomalisa Mutambala hataendelea kuwatumikia mabingwa wa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, na nafasi yake inachukuliwa na mkongomani mwenzake Chadrack Boka kutoka katika kikosi cha FC Lupopo. Sasa kuna jambo ambalo linaendelea kuhusiana na mchezaji huyu, pengine mpaka sasa hivi alitakiwa kuwa ameshawasili nchini Tanzania kukamilisha taratibu zingine za usajili, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea nyuma ya pazia. Hayo ndio ambayo yamenileta hapa kuweza kukujuza. Kwa hiyo litege tu sikio lako kwa makini uweze kunisikiliza. Kama ambavyo nimeweza kukujuza, wingback fundi Chadrack Boka mwenye umri wa miaka 24 ni mchezaji wa kwanza kusajiliwa na Yanga kuelekea msimu 2024-2025. Mchezaji huyu amesaini mkataba wa miaka miwili na kinachosubiriwa ni ITC yake pekee. Na hiyo ndio sababu kubwa inayofanya kuchelewa kuwasili hapa nchini Tanzania, na hii ni kutokana na klabu yake FC Lupopo ambayo haikutaka mchezaji huyo aweze kuondoka. FC Lupopo wanadai kuwa mchezaji huyo ni wao na wamekiambia chama cha soka cha hapo nchini Kongo kisitume ITC kwenda Yanga Sports Club kwa ajili ya kukamilisha usajili wake mchezaji huyo ambaye ni Chadrack Boka. Na hivyo basi mchezaji na management yake wanapambana kutafuta ITC ili awahi kuripoti kambini nchini Tanzania kuanzia Juli 8, ambapo ndio Young Africans wametangaza kuweza kuanza maandalizi ya kuelekea msimu 2024-2025. Lakini jambo lingine la kushangaza ni kuwa taarifa zinadai ya kuwa mchezaji huyo ambaye amefanya vizuri hapo nchini Kongo sio mchezaji wa FC Lupopo, ni mchezaji wa Real of Kinshasa ambaye amejiunga na FC Lupopo kwa mkopo. Manake ni kuwa yupo FC Lupopo kwa mkopo, lakini klabu yake halali ni Real of Kinshasa ya hapo hapo nchini Kongo. Bwana, hilo ndilo ambalo linaendelea huko kuhusiana na mchezaji huyu Chadrack Boka ambaye ni mchezaji wa kikosi cha Young Africans ambaye amesajiliwa na kukabidhiwa kandarasi ya miaka miwili ya kuwatumikia mabingwa wa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Shukrani kwa muda huu hapa bwana, kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kulike video hii.